Si mnakusanya bilioni, chukua 500 moja tujenga kituo cha afya kama serikali kuu inavyojenga kituo cha afya. Hakuna. Na hiyo ni experience ya halmashauri zote nchini. Fedha zenu nyie mnapenda kufanya vitu vidogo dogo dogo visivyokuwa na tija, vitu dogo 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 havina tija. Serikali leo na milioni 500, milioni 400 tunajenga vituo vya afya vilivyokamilika, vina theater, vina maabara, je? Si ndio? Vina nyumba ya mama na mtoto, ina nyumba ya mtumishi. Tunajenga pia na nyumba moja ya wenzetu waliotangulia mbele za haki, lakini pia tunaweza tukaunganisha na corridor milioni 400. Nyie mnakusanya bilioni 3. Kwa nini msichomoe milioni 400 moja mkapeleka kwenye tarafa ambako hakuna kituo cha afya? Hakuna, mfanyi. Hela zenu mnapeleka wapi? Fedha mnapeleka wapi? Bilioni 4. Upi mradi wa kimkakati mlioweka wa milioni 700 za pamoja? Hakuna. Mnasubiri miradi ya kimkakati kutoka serikali kuu. Kituo cha mabasi cha bilioni 2 nyie mnashindwa kujenga, mnakusanya bilioni 4, mnafanyia nini? Mnafanyia nini? Hakuna. Niliwaambia wenye viti kwenye kikao chenu cha ALAT, na narudia hapa, madiwani mpo halmashauri zote mbili, mnakusanya bilioni 4 vijijini, hamna mradi hata mmoja wa milioni 500. Hamna. Mnasubiri kituo cha mabasi hapa kilete serikali kuu ndio mjenge kituo cha mabasi. Na nyie mnajua Mufindi mji unakuwa huu, unahitaji kituo cha mabasi tena mpate fedha. Hamna. Hatuwezi. Hatuwezi. Mabaraza madiwani lazima mjitafakari. Kama mnakusanya bilioni hizo zote, mnafanya nini? Mnafanyia nini? Posho, vikao, afu zinaisha tu rejareja, mwaka zimeisha tap. Bilioni 4 kwa mwaka, maanake miezi mitatu mnakusanya milioni 500, bilioni 1. Sasa bilioni 1 miezi mitatu nyinyi mnafanyia nini? Hakuna. Hakuna mnachokifanya. Mbona ukumbi umekaa kimya? Hakuna mnachofanya. Kwa tuna kazi kubwa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ya kusimamia mapato ya ndani yanayokusanywa na halmashauri yajenge miradi ya kimkakati. Serikali tumeanza kuleta vituo nadhani viwili vijijini, kimoja hapa mjini, hospitali ya wilaya. Hospitali ya wilaya bilioni 1 na milioni 500. Nyie mnakusanya bilioni 3. Mbunge amekuja hapa anasema watu wengi, mkusanyiko na nini, fedha mnayo.